Tunamshukuru sana Rais wetu wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kwa kuliona hili, na leo haya tunayaona mafanikio makubwa sana ambayo yote hii ni juhudi yake kuona kwamba na sisi aweze kuwekeza katika michezo. Hili ni tukio la kihistoria kwamba lilikuwa miaka mingi sana hatujawahi kushinda hata kushiriki katika mashindano ya CECAFA, lakini kwa kipindi kirefu sana tokea 2005 tumeweza kuingia tena kwenye ulingo na kuwa Zanzibar tunaingia kama Zanzibar, na matokeo yake tunayaona kwa sote kwamba vijana hawa wa under 15 wanafanya vizuri sana, kwa sababu hakuna timu hata moja ambayo wameshindwa, isipokuwa jana nusu fainali walitoka draw, lakini uzuri wake ni kwamba baadaye waliweza kuwatoa wapinzani wao kwa njia ya penalty, na tumeona mafanikio makubwa ambayo wameyapata watoto wetu, ambalo ni tukio la kihistoria kwa kushinda 4-2. Kwa hiyo sasa watoto wale tukijaliwa siku ya Alhamis tarehe 16 wanaingia katika fainali. Maelekezo ya Mheshimiwa Rais, la kwanza, anatoa pongezi za dhati kabisa kwa vijana wote ambao wameshiriki katika mashindano haya ya CECAFA, pamoja na uongozi wote na benchi ya ufundi ambao sasa hivi wako nchini Uganda kwa ajili ya kuendeleza soka hili, kwa sababu wananchi wote sasa hivi wanaiangalia Zanzibar jinsi gani ambavyo ina vipaji vikubwa sana. Sambamba na hilo, maagizo ya pili ya Mheshimiwa Rais ni kwamba katutaka wizara, mpira huu ambao utachezwa siku ya Alhamis uonekane moja kwa moja Kisonge, kuweka TV kubwa ambayo kila anojisikia kwenda kuangalia mpira na mwenye uzalendo atakwenda pale kuangalia mpira. Hii yote ni kuonesha jitihada zake, lakini kama kwamba hiyo haitoshi, na baada ya kuliona hilo, nafikiri sote ndugu zangu waandishi wa habari mtakuwa mashuhuda. Sasa hivi amefanya maboresho makubwa sana ya kiwanja cha michezo kwa upande wa Unguja kiwanja cha Amani, lakini pia na kwa upande wa Pemba kiwanja cha Gombani. Sambamba na hilo, tumo katika mpango wa kuandaa viwanja vya wilaya viwili viwili katika mwaka huu wa fedha 2023 2024, pamoja na vile viwanja ambavyo yeye mwenyewe aliweka ahadi wakati alipokuwa akipita katika ziara zake. Kwa hiyo zote hizo ni juhudi za Dr. Hussein Ali Mwinyi na kuona kwamba kweli vijana tuna uwezo mkubwa na wana uwezo wa vipaji vikubwa, na tunaona kwamba kweli Zanzibar haishikiki. Lakini la mwisho, kwa mechi ambayo tutakwenda kwenye fainali, anataka kununua magoli kwa kila mchezaji. Yaani mchezaji anapocheza pale akishinda goli na yeye analinunua goli kwa milioni 1. Kwa hiyo yote hiyo ni jitihada ya kuonesha hamasa na kuwatia motisha wale vijana wetu ambao wako kule, na nina imani kwa ridhaa yake na kwa muono wake na kwa mtazamo wake na mapenzi na Wazanzibari, vijana wale tunategemea kwamba watarudi na ushindi na tutawapokea kwa vishindo, nderemo, vifijo, kwakwa kubwa katika bandari ya Zanzibar. Na kuombeni sana ndugu zangu waandishi wa habari, lakini na wale wote ambao wanatuangalia, tuoneshe nguvu zetu za kuwaombea vijana wetu waweze kurudi na ushindi. Hii ni historia kubwa sana, na yote hii ni neema na yale mazuri ambayo ameyapanga Rais wetu wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Hizo ndo fikra zake na hayo ndiyo maono yake, kuona kwamba Zanzibar sasa tunakuja kivyengine, kuonesha kwamba kila sekta ambayo unaigusa basi haikamatiki. Na kuombeni sana, tuwaombee vijana hawa wazidi kurudi, wawe wazima kwanza kiafya, lakini pia warudi na ushindi. Tuhamasike sote kuangalia vijana wetu kwa kuwapa moyo, kuangalia jinsi gani ambavyo wanapambana, kwa sababu wanapambana kwa ajili ya Zanzibar. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Wa jambo letu ni kuhusiana na mashindano yanayoendelea
Nchini Uganda
ambayo yako nchini Uganda, na ni mashindano ya Baraza la Mashirikisho ya Vyama vya Futuboli kwa nchi za Afrika Mashariki, kwa ufupi tunaita CECAFA. Na mashindano haya ni kwa ajili ya timu za taifa za umri wa chini wa miaka 15. Mashindano haya yalianza rasmi mwaka jana, mwaka 2022, lakini na tangu yameanza sisi Zanzibar, hii itakuwa ni mara ya Kwanza kabisa kushiriki. Shukrani zetu za dhati kabisa kwake Allah Subhanahu wa